Katika kaunti ya Bungoma wanataka serikali kupitia sekta husika kuhakikisha uchunguzi na kubaini ni kipi ambacho kinapelekea visa vya mauaji ya wanawake nchini. Wakiongozwa na Askofu Revival Prophet Living Ministries au wakiongozwa na askofu wa kanisa hilo ambaye ni Ignatius Wanjala, wamedokeza kukarishwa na wale wanaowaua watu nchini bila kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Wanjala hata hivyo amekataa viongozi nchini baada ya kujihusisha na siasa za mapema wapiganie maslahi ya Wakenya hasa ya afya yenye utata.
Sisi tunasema kwamba tunauliza viongozi wetu waangalie maslahi ya Wakenya, waangalie maslahi ya Wakenya. Kenyans are suffering, Kenyans wanapitia katika hali ngumu. Kwa hivyo ni wito wetu kwamba serikali iweke mikakati na iweke policies ambazo kujua wanaenda wapi. Kama kanisa tunakashifu matendo ya mauaji ambayo tunashuhudia katika taifa letu. Mauaji yoyote, hii tabia ambayo imeinuka ya abduction. Sisi tunasema kwamba taifa letu ni taifa huru, ni taifa ambalo linazingatia demokrasia. Tunaomba kwamba serikali iachilie ama itafute wale wapendwa ambao wamepotea, zile familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Tafadhali tunaomba serikali wasaidie.
Natoa pole zangu kwa wote ambayo waliathirika, na ninasema Mungu aweze kufariji hizo roho ambazo ziliweza kuondolewa bila huruma. Wauaji walifanya mambo ya kiunyama. Nikaona kwa vyombo vya habari wadada wengine wananyofolewa macho, wanatolewa ulimi, wanafanyiwa unyama mbaya. So mimi kama mhubiri na kashifu.